Gloria, hao wenye wanakuanga TikTok, kina Dem wa Facebook, hao young TikTok, young TikTok, TikTok, young TikTok tears, young influencers, your stars are shining so bright. Please do not be in a vulnerable state with these old people. They want to destroy you. They want to pull your nyota. They want to take your nyota. They want you to be as miserable as them. Be wary. Be wary. Okay? Be wary. Amen? Uko smart. Be wary. And on that note, I'm coming to see you, Dem wa Facebook, before you leave this country. Because I don't want to hear news. Oh, nyota yako wacha ishine mpaka ufike 50 years. Isiisheko next year. All right? Are you guys in agreement or not? Am I saying the liars or am I saying the truth? See, I'm saying the truth. I've been in that state. I've been in that state. I go to meet strangers, all right? When I meet the strangers, they try to give me alcohol. They give me alcohol. I become shaky, shaky. And then they start asking me questions about my friends, my celebrity friends. And me, with my mouth, I start ropokoring. And then they come and use the information against me. It's not my... It's, I was in a vulnerable state. Me, I don't want to meet any new friends. I don't want to meet strangers. I'm okay the way I am now. Staki wa marafiki wazeeko. Staki wa mama wazee karibu yangu. Staki. Staki.
Wadau na wadakuzi, rafiki wa karibu wa Dem wa FB anayefahamika kama Lady Risper ana trend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya huyu mwanadada kufanya video pale TikTok live stream ambapo alikuwa akimuadvise Dem wa FB kujichunga sana na hawa watu ambao ni wazee ambao wanaofahamika kama wamama na wababa. Na kulingana na Lady Risper anasema kwamba hawa watu hukuja na kujipendekeza kwako, watakusaidia na kukusupport pale, lakini nia yao ni mbaya. Wanakuja pale na kunyakua nyota yako, na baada ya kunyakua nyota yako unaanza kudidimia katika content creation ama kitu ambacho umekuwa ukikifanya ambacho kilikuwa kinafanya vyema kabisa hapo awali, lakini wakinyakua nyota yako mambo yako yanaenda kisenge mnege, na ni kitu ambacho hakijapokelewa vyema kabisa pale kwenye mitandao. Kabla utazame video yenyewe, acha tusome jinsi ambavyo Wakenya waliweza kuchangamkia hii video ya Lady Risper pale. Farida alisema kumbe ulikuwa na plan ya kuiba nyota ya bebi, ndio ulikuwa unajifanya ati unamsaidia kuvaa, na wewe kweli umejiangalia bila makeup vizuri. Kuna wamama wazee wa 50 kwenda juu na ni warembo tu. Judy naye akasema mbona mnasema ameongelelea Dem FB vibaya ama niko jaba? Na Magoma akasema Gloria naye hawezi potezwa, huyo dem ako sharp mbaya. Na hii ni baada ya Lady Risper kumtaja Gloria pale, pia kujiepusha na hawa watu ambao ni wazee kwa sababu ni wabaya zaidi. Anet akasema mama wazee ni from which age watu wangu. Gracious Correction akasema kwani our Queen Baby is going out of the country. Na kuna Shei Valuya virefu huyu mwanadada anasema kweli mtupu, kwa sababu kuna watu ambao wanakuanga tu nuks pale. Kindiva anasema truth be told there are people who don't like others wakiwa juu. Kiza video yenyewe.